Na uhaba wa chakula katika kaunti ya Kajiado vinazidi kuwahangaisha wakazi, huku waathiriwa wengi wakihama na kutafuta lishe na maji katika maeneo mengine. Nancy Kering ana maelezo zaidi.
Kajiado ni miongoni mwa kaunti 23 ambazo zimeathirika na ukame na baa la njaa. Wafugaji wengi wamehama kutafuta malisho na maji, huku watoto wakiacha kwenda shuleni kutokana na makali ya njaa.
The president declared the drought as a national disaster. And it's really refreshing to see that our government has acknowledged that watu wanaumia na wameleta msaada.
Bidi watu wahama na mashule ifungwe kwa sababu ya janga la kiu ya maji.
Katibu wa ugatuzi Nelson Marwa amezuru kaunti ya Kajiado ili kutoa msaada kwa wakazi wanaohangaika. Serikali ikishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu imesambaza chakula kwa familia ambazo ziko katika hali mbaya zaidi.
The government has managed to push food interventions to all these 23 counties, and the government is also doing livestock offtake in the 23 counties to ensure that we don't lose livestock.
Shirika hilo pia limesaidia serikali kuwatambua watu walioathirika zaidi. Aidha, mpango wa serikali wa kuwapa pesa walioathirika na ukame haswa katika kaunti zilizoorodheshwa unaendelea.
Na wakati tunafanya targeting, naomba tushirikiane na Red Cross. Tume-identify Red Cross kwamba wakati wa janga, iwe drought, iwe floods, iwe nini, mpaka tushirikiane na Red Cross kwa sababu wako na infrastructure.
We have been reaching out to the different communities through distribution of food, through distribution of water treatment chemicals, through cash transfer programs, and also through integrated health outreaches.
Wakazi wa Kajiado ya Kati eneo la Sajiloni wamenufaika kwa chakula cha msaada kutoka kwa serikali kuu. Zaidi ya watu 500 walijitokeza katika eneo la Sajiloni kupokea msaada uliotolewa. Serikali pia imetenga fedha kwa ajili ya kununua mifugo ambao wamedhoofika kwa sababu ya ukame. Aidha, msaada wa chakula umetolewa na serikali ya China kwa watoto shuleni.
Huo mchele umefika ICD Nairobi. Nafikiri kuanzia kesho tutafanya mipango ya kuhakikisha kwamba umetolewa, umekuwa handed kwa Minister of Education, uanze kutoka kwenda kwa mashule ambayo yameathirika haraka iwezekanavyo.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.